Kubwa ni kwamba tunachotakiwa kuhakikisha taasisi yetu ilianzishwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ujuzi ambao utawawezesha wao wenyewe kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri, na mwisho wa siku kuweza kujiingizia kipato. Sasa lazima na sisi tuweze kujua kwamba Watanzania wengi matarajio yao ni sisi kuweza kuwakomboa, kuwakwamua, kuwavusha waweze kutoka katika maisha ya kawaida kwenda kwenye maisha ambayo mtu ana uwezo wa kujiingizia kipato kila siku. Na hili ni jambo muhimu na ni jambo zito sana. Sasa bila ya kila mmoja wetu kutaka kuhakikisha kwamba tunafika kwenye malengo na tunafika kwenye nia hiyo ya kuhakikisha kila Mtanzania ana uwezo wa kujiingizia kipato kutokana na kupata ujuzi kutoka VETA, lazima tuhakikishe kwamba tunazingatia na tunakuwa wote na nia moja na moyo mmoja wa kuhakikisha kwamba Watanzania wale ambao wako na sisi ndo tuna jukumu la kuhakikisha wamepata ujuzi, basi kila mmoja wetu ana jukumu la kujua kila wakati na kila siku tunavyotekeleza wajibu wetu kwamba kuna Watanzania hapo nyuma wanatuhitaji sisi kama VETA tuweze kuwavusha. Na hili ndilo jambo ambalo ni kubwa, kama tunavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anasisitiza kila wakati tokea ameingia madarakani, amekuwa akiongelea katika hotuba yake ya kwanza mwezi wa Aprili akiwa bungeni, aliongelea kwenda kufanya mageuzi kwenye sekta ya elimu, lakini kwenda kuhakikisha Watanzania wanapata ujuzi na elimu hiyo elimu ujuzi. Na ndio maana tumeona pia hata mabadiliko mengine ya sera ya elimu ambao sasa hivi tumeona kabisa kuna masomo ya amali. Tumeanza sasa hivi kutoa elimu ya amali kwenye shule za sekondari, na sisi ndio tuna wajibu wa kuhakikisha kule wenzetu wa kwenye sekondari wanapata ule ujuzi na wanapata elimu. Sasa haya yote maana yake Mheshimiwa Rais anaona kwamba kuna umuhimu kwenye taifa letu kuwa na ujuzi. Na nani mwenye kufanya hivi vitu? Ni sisi VETA. Ndio wenye jukumu la kuhakikisha tunaivusha nchi yetu, tunawavusha wananchi kutoka pale walipo na waweze kwenda kwenye maisha ambayo wanakuwa na ujuzi, na ujuzi ule unakuwa unasaidia kuweza kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi, na wakishiriki kwenye shughuli za kiuchumi manake waweze kujiingizia kipato wao wenyewe binafsi, lakini mwisho wa siku kuweza kuingiza kipato kwenye taifa letu. Na pale kipato kinapokuwa kwa kila mwananchi, manake taifa na lenyewe tunakuwa tumelikomboa. Kwa hiyo mimi napenda niwezidi kuweka msisitizo na tuweze kutambua kwamba sisi kama VETA, sisi kama watumishi ndani ya VETA tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanapata ujuzi. Hilo naomba kila mmoja wetu awe nalo, alishike na twende nalo, tutoke nalo 2024, twende nalo 2025, kwamba tukahakikishe kila Mtanzania kokote alipo basi anapata ujuzi, anapata uelewa ambao utamfanya aweze kwenda kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kuweza kujiingizia kipato. Lakini sambamba na hilo tunatekeleza majukumu. Tuzidi kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo. Sisi kama VETA tuko chini ya Wizara ya Elimu na majukumu yetu tunatekeleza ili kuhakikisha wizara yetu ya elimu imeweza kufika na kupata matokeo yale yaliyokuwa yamepangwa kama na wizara kuweza kutekelezwa. Lakini sambamba na tunatekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia kwamba tunayo bodi ambayo inatusimamia. Bodi yetu inaongozwa na Profesa Mchome, imekuwa kila wakati. Sasa hivi tunaona tuna mabadiliko mengi, tunafanya vitu vingi na tunafanya mabadiliko mengi ambayo tunataka yaweze kuakisi kwenye maisha ya Watanzania. Ni kutokana pia na maono ya bodi yetu ambao wanahitaji kuhakikisha kweli VETA tukafanye vitu vyenye kuweza kuleta matumaini kwa Watanzania na kuweza kuwawezesha Watanzania kubadilisha mfumo wao wa maisha. Sasa Ili bodi na yenyewe tuweze kuhakikisha kwamba imefikia malengo, manake hata sisi tunawatakiwa na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu na kuweza kufika malengo ili kuiwezesha bodi kuweza kufikia malengo. Lakini sambamba na hilo, tupo katika maeneo yetu mbalimbali, tupo katika idara mbalimbali. Kila idara ina malengo yake na kila mtumishi ana malengo kutokana na idara yake. Hivyo ni kila mtumishi ana wajibu wa kuhakikisha idara yake inafika malengo na ina uwezo wa kuweza kuyaelezea yale matokeo ambayo yamepatikana kutokana na utekelezaji wa shughuli za idara yake. Kwa naomba hilo niweze kulisisitiza na niweze kuwaomba watumishi wenzangu twende tukafanye kazi, na tumeweza kuvuka kumaliza mwaka huu, basi twende vizuri kwenye mwaka 2025 tukiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunawahudumia, malengo ya taasisi tunayafikia, lakini mwisho wa siku malengo pia ya nchi yatakuwa yamefikiwa kutokana na sisi kuweza kutekeleza wajibu wetu. Lakini mwisho nipende tu kusema kwamba, na ni jambo ambalo nalisisitiza kila wakati, kwamba twendeni tukafanye kazi kwa umoja, amani na upendo. Na kila siku nalisemaga, tunatumia muda mwingi sana hapa ndani. Umetoka asubuhi nyumbani, umekuja hapa, utatoka saa 3 usiku, saa 4 utaenda nyumbani, utafika, utakula, utalala, kesho asubuhi utaamka, utarudi tena hapa. Hebu tutumie muda wetu mwingi kwa kuweka nguzo ya kwanza ya amani na upendo ndani yetu katika kufanya kazi. Lakini mimi nachoona, twende tukadumishe upendo, amani ndani yetu ili tuweze kuona kila mmoja wetu awe na furaha ya kuja humu ndani na kufanya kazi na jioni kuondoka. Tusitengeneze mazingira ya mtu kuona kwa nini naenda ofisini. Na ninasemaga kila siku, tusije tukatengenezea mazingira mtu akifika asubuhi anaenda general kuomba ED. Au yuko wapi anaomba, yani kwamba kwa nini leo tena naenda ofisini. Yani ikifika tu asubuhi mtu anaanza kuwaza hivi leo tena naenda tena kule. Hebu tuache kutengenezeana mazingira haya. Jinsi wewe unavyotamani kuja ofisini, mtengenezee na mwenzako pia mazingira ya kutamani kuja ofisini na kufanya kazi vizuri, na mwisho wa siku aweze kufikia malengo. Kama tunamuona mmoja wetu anakwama kufikia malengo, tumsaidie, tumkwamue, tumrudishe katika reli aweze na yeye kufanya nini? Kutekeleza wajibu wake. Tusije tukamuona mwenzetu anapotea tukasema tushamwambia sana, asikii, aelewi, ngoja tumwache tu aende. Hatutakuwa hatujatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Anatakiwa atushinde, yani mpaka tufike wenyewe tuseme kweli ametushinda, ni pale kweli tumemwona amenyirudi na tumeona yeye sasa ameanza kwenda vizuri, ndio tuseme sasa hapa ametushinda. Lakini hivi hivi hatutakiwi kumwacha mmoja wetu yoyote apotee au aende njia ya tofauti huku tunamuona. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo na nipende tu kusema kwamba tuendelee kufanya kazi zetu kwa jitihada, nguvu na uwezo wetu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza na tunafikia malengo. Najua tunayo mengi ambayo tumeyafanya kwa mwaka 2024 ndani ya VETA tumefanya tu makubwa, tumeweza kuongeza idadi ya vyuo, tumeweza kuhakikisha kwamba tunaongeza udahili ndani ya mamlaka wa wanafunzi wanaotaka kusoma VETA. Hivyo pia tumeona pia idadi ya watumishi wameongezeka. Hata hapa makao makuu hatukuwa hivi, tumeongezeka idadi yetu, na hata maeneo mengine kwenye vyuo idadi imeongezeka. Lakini mwisho wa siku pia tumeweza kusambaa katika mikoa mingi, na sasa hivi kuna ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Rais ametoa fedha ambao kuna ujenzi wa vyuo 65 unaendelea, ambao tunaamini na vyenyewe na bado vinaendelea vizuri na ujenzi. Tunaamini mwakani tutakuwa na jumla ya vyuo 145. Kwa hiyo tuna majukumu makubwa ambayo tunaenda tena kutekeleza na kuhakikisha kwamba yale mafanikio tunayoyapata basi yaendane na kuwasaidia wale wananchi ambao wanatutegemea sisi tuweze kuwasaidia. Natumaini kwamba mwaka 2025 tutaenda kutekeleza wajibu wetu vema, kwa nguvu zaidi, kwa kasi zaidi, ili kuhakikisha kwamba serikali inafikia malengo yake na pia nchi inafikia malengo yake. Tukiweka mioyo yetu katika fikra hizo kwamba serikali kufikia malengo na nchi kuweza kufikia malengo, maana hata wewe mwenyewe pia ujiwekee malengo ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha nchi yetu inaenda vizuri.